Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo hii usiku wa tarehe 2 Safar katika mwaka wa 1446 Hijiria, ambao ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 Miladia, kabla ya kuanza darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tutakuwa na maneno machache yanayohusiana na msingi madhubuti wa da'wa yetu, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, ad-da'watu as-salafiyya al-mubaraka, msingi uliokitwa na maimamu wakubwa tangu hapo zamani kwamba inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, kwamba hii elimu hii, ilmu tunaisoma hii, al-ilmu shar'i, ni dini. Hivyo basi tazameni kutoka kwa nani mtaichukua dini yenu. Tukipewa tahadhari kwamba ilmu ya dini haichukuliwi kutoka kwa yoyote, ni lazima kufanyike mchujo katika jambo hili. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih hadi ikadhihiri haki na ikabainika batil, kukapatikana tamayuz, upambanuzi baina ya haki na batil kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote tumehimizwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tupambanue na tusichanganye baina ya haki na batil kama wanavyofanya Mayahudi na Manasara. Wala talbisu alhaqqa bilbatil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun, wala msichanganye haki na batil na wala msifiche haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Allah subhanahu wa ta'ala katika shani yake ni tamyiz, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. Tamyiz na tamayuz ni jambo kubwa linalowaumiza watu wa bid'a, kwa sababu watu wa bid'a waddu law tudhinu fayudhinun, hili ndio wanalotaka wao, lakini kuwapambanua wajulikane kwamba hawa ndio watu wa haki na hawa ndio watu wa batil, kwao hilo ni maangamivu. Na Qur'ani imekuja kupambanua na kubainisha. Wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilu al-mujrimin, na kama hivyo sisi tunazipambanua aya ili zibainike njia za watu waovu. Kwa miongoni mwa namna ya kujipambanua na watu waovu wenzia washirikina, waliyahudi wanasara, mayahudi manasara, Ahlul bid'a wote min aljahmiyyah wal mu'tazila wal asha'ira was-sufiyya wa man jara majrahum, na wale wote waliopita katika mapito yao. Kujipambanua na wao ni jambo la wajibu, watu kujiweka mbali na makundi hayo ya mushrikin, mayahudi na manasara na watu wa bid'a, bid'a ambazo ni mukaffira na ghairu mukaffira. Kufanya hivyo ndio manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, ndio manhaji ya salafu salih. Sitaki kurefusha maneno. Hivi karibuni, kama mnavyofahamu, katika mitandao huko kwenye sehemu mbalimbali watu huzungumza maneno na wengine wanadhaniwa kwamba ni watu wataalamu wenye elimu. Kwa kuwahurumia Waislamu sisi tuna wajibu wakati mwingine wa kufafanua na kuelezea watu kwamba hii ni batil, ihdharu, na kuinyamazia batil ni jambo baya lisilofaa, na ndio katika mambo ambayo yamefanya bid'a ikue. Lakini pia si kila anayesema anastahiki kujibiwa. Kuna wengine majibu yao ni kuwanyamazia, na hili mnalijua katika utaratibu wetu sisi hapa. Watu wengi wanazungumza, wanajaribu kushambulia na pengine wakawataja majina, hasa wakaitaja maahad, wakatutaja sisi binafsi kwamba watujibu, watufanya hivi, lakini sisi tunawanyamazia. Kwanza mimi siwasikilizi kabisa. Ukisikia namsikiliza mtu hujue nataka kumjibu, kwa sababu watu wa kuwasikiliza wapo. Mtamsikiliza Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, Al-Albani, Ibn Baz, maimma wanaofahamika katika imma ahli sunna wal jamaa, ambao maneno yao yametangana, nitasikiliza nipata faida. Lakini si kila mtu anasikiliza kwa sababu wakati hautoshi. Sikwambii afrakhu almu'tazila, vifaranga vya Mu'tazila, watoto wadogo au wengine ambao tunajua kwamba hawajaiva katika mambo ya kielimu, hawezi kukupa faida. Yani kwa ufupi, huwa tunawapuuzia mara nyingi kuwasikiliza kabisa. Tufanya kuambiwa tu bwana fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Kwa hiyo pia si kila mtu ajibiwa, na huu ndio utaratibu wa sawa sawa. Kumkalia kimya tu jambo lake laisha, au anaweza kujibiwa na mtu marika yake. Ikiwa ubabishaji wake umekithiri, atajibiwa na mtu ambaye ni marika yake sawa naye katika umri na mfano wa haya. Na Allah walipekea la kheri baadhi ya ikhwa ambao wanalisimamia hili, wakawajibu baadhi ya munharifin kwa hoja na dalili, wakatekeleza faradhi ya kifaya. Lakini wengine si wa kunyamaziwa, lakini si kwa kile wanalolisema pia. Kuna mingine yana athar, na miongoni mwa hao ni bwana mmoja maarufu niliwahi kumfanyia raddi hapa, akiitwa Dr. Islam. Dr. Islam wa Mombasa, Kenya. Huyu bwana ni hizbiyun mutasattir mulabbis, ni mtu hizbi anayejificha kwenye jina la salafia na akiwaghuri watu sana na hili. Hasa mara nyingi utamsikia akimnukuu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, hata Ibn Uthaymeen mwenyewe kasema, kisha anukuu maneno ya Ibn Uthaymeen ambayo yeye hakuyaelewa au kayaelewa lakini ameamua kuyapindisha, lakini lengo ni kuwadanganya wale watu wanaomsikiliza. Mimi najua kwamba shabab wa ahli sunnah wal jamaa wanaoishi katika marakiz za ahli sunnah wal jamaa wanaojua uongo wake, lakini shida ni wale ambao huenda kuhudhuria kwenye darasa kama kwa njia za mawaidha hivi, ghairu muassalin, ni watu ambao hawajajengwa katika misingi ya ilmu, watu maofisini na wengineo ambao wao hawataki kujishughulisha na ilmu kwa kusoma, hasa kazi yao kusikiliza. Hawa ndio wanaowaumiza hawa, Na yeye anajua kwamba anawaumiza watu wa aina gani. Tulabu ilmi hawataumia kwa sababu wanajua misingi ya ahli sunna wal jamaa na wanajua wapi wachukue ilmu. Sasa kuna kipindi alikuja Tanga hapa akishirikiana na mahizbi wa Tanga kina Salim Abdurrahim Barahiani na wenzao, akaja akazungumza maneno ya talbis, akatoa fatwa na maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen, tukamjibu sisi tukamweka sawa. Kuna maswali nilimuuliza, moja katika maswali hayo yeye anapozungumza na wenzake katika mahizbi alhizbiyun kwamba kuna hizbu inaitwa Hizbu Salaf ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen ameielezea. Hizbu Salaf hii akataja sifa zao na maelezo yao, na akataja ile fatwa Ibn Uthaymeen na maneno yake ambayo yapo katika sharhi ya al-40 an-Nawawiyya. Mimi nikamuuliza swali, ikiwa huyu Sheikh Ibn Uthaymeen anajua na anaeleza kwamba kuna hizbu inaitwa Hizbu as-Salaf na watu watakiwa wawe salafiyun katika tariqa ya salaf, wasifuate hizb, lakini huyu Ibn Uthaymeen huyu rahimahullah ndiye aliyemkaribisha Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kwenye markazi yake. Sheikh Rabi' akafanya muhadhara, akazungumza aliyozungumza mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Kisha akaja Sheikh Ibn Uthaymeen akamfanyia tazkia kwamba huyu Sheikh Rabi' yuko katika manhaji ya salaf na sio ile hizbi ya salaf, yuko ni manhaji yake manhaji ya salaf. Na nyinyi mwasema kwamba hiyo hizbu salaf imeasisiwa na Rabiul Madkhali na Muhammad Aman al-Jami. Sasa huyu Ibn Uthaymeen huyu kashamtoa Sheikh Rabi'i, nyinyi mwamuingizaje huyu? Hao hizbu salaf watafuteni sasa, kama sio Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, الشيخ العالم العلامة إمام جرح والتعديل، إمام الجرح والتعديل kama anavyosema الشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Na maneno haya mahizbi hawezi kuyatamka hata siku moja, kwa sababu yanawaumiza wao, hayako katika salihi yao, hayapi faida wao. Wao watakaozungumza upande mwingine, upande wa fikra zinazoongozwa na masururi za kuwafanyia taani ulama wa ahli sunnah wal jamaa na kuwafanyia nafsi, kuwabeza. Kwa hiyo nikampa muda, nikamwambia nakupa mwezi mmoja ujibu. Akakaa kimya. Muda gani ushapita sasa? Ha? Zaidi ya miaka, zaidi ya mwaka mmoja. Akakaa kimya, hawezi jibu. Wallahi wa billah, Dr. Islam hawezi jibu kitu kama hicho, kwa sababu hana majibu, katika majibu ya kiilmu hana. Huyo anakwepa hivi hivi, huyo anaingia jambo jingine. Sasa amezungumza jambo jingine ambalo ni kinyume na msingi tunaofahamu sisi, msingi wa kiilmu unaozungumzia masala ya kuchukua ilmu, kwamba Muislamu ahli sunna as-sunni as-salafi atakiwa achukue ilmu kutoka kwa ahli sunna wal jamaa, kutoka kwa maulama wa ahli sunna wal jamaa, na haifai kuchukua ilmu kutoka kwa watu wa bid'a na wazushi, watu waovu, haifai kuchukua ilmu kutoka kwao. Huu ni msingi madhubuti ambao umekitwa na wanawazuoni. Sasa yeye akataka kuhalalisha kwamba yafaa kuchukua ilmu na kusoma ilmu kwa mtu yoyote, bali yafaa kuchukua ilmu hata kutoka kwa sheitani. Hayo ameyasema wazi, yapo kwa YouTube. Yafaa kuchukua ilmu hata kutoka kwa sheitani. Sasa ingekuwa maneno haya kayazungumza yeye kama msimamo wake tu, tungesema tumwache na msimamo wake wa batil, pengine ndivyo alivyolelewa katika marakizi alizosoma, labda hakupita katika marakizi ahli sunna salafiyun zilizosimamiwa na ulama wa salafia. Kwa hiyo mazingira yamemuathiri, tungemwacha na maneno yake. Lakini kibaya sasa anawasingizia wanawazuoni, kwa sababu katika maneno yake ambayo mimi namnukuu, na pengine watakaotoa maneno haya Wataweka maneno yake yasikike. Nimemnukuu harfiyan. Anasema
Bal Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tungewasikiliza clip yake nyingine inayozungumzia masala haya. Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi nisikilize darsa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema khudh al-ilm wal hikma wal faida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu.
lizingatie hilo neno. Bali yeye anaendelea Daktari Islam, bali yeye amekwenda mbele zaidi.
Bali yeye amekwenda mbele zaidi Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema ikiwa Abu Huraira radhiyallahu anhu Mtume alayhi salatu wasalam amemfanyia iqrar ya kwamba amechukua ilmu kutoka kwa man? Shaitan. Amechukua ilmu kutoka kwa shaitan, akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, yani ash-shaitan. Shaitani akamfunza Abu Huraira, shaitani alimfunza Abu Huraira ilmu. Mtume alayhi salam akamwambia sadaqak, hayo maneno aliyokuambia shaitani ni maneno ya ukweli, wa huwa kadhub, ingawa yeye mwenyewe huyo ni mrongo, yani shaitani, huyo shaitani. Kutokana na kisa hichi Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anauliza sasa, ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam ameleta kwa iqrar ya kwamba yajuzu akhdh al-ilm min ash-shaytan, fama baluk bil insan. Hadha kalamu rahimahullah ta'ala, si maneno yangu mimi,
Kisha akasema hadha kalamu. Daktari anasema sio maneno yangu mimi, si maneno yangu mimi, kwamba Sheikh bin Uthaymeen anasema inajuzu kuchukua ilmu kutoka kwa sheitani. Basi vipi hali ya mwanadamu?
Si maneno yangu mimi. Ingia ndani ya mtandao YouTube uandike Ibn Uthaymeen na hadith Abu Huraira, utamsikia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ukasikilize amesemaje.
Akasema hivyo. Bila shaka kuna vitu umevigundua hapo kwamba yeye ataka kusema kutuambia sisi na kuwaambia wale wanaomsikiliza ambao muadhamuhum si tulabul ilm, kwamba Ibn Uthaymeen anajuzisha watu kuchukua ilmu kutoka kwa mtu yoyote. Ikiwa Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa sheitani, basi vipi asiyekuwa sheitani? Sheitani ndio anaongoza watu wote katika ukafiri na uovu, sawa? Na yeye ndio imamu wao, yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Kwa hiyo watu wote watakuwa waelekea motoni na njia ya motoni, imamu wao ni sheitani. Sasa ikiwa yafaa kuchukua ilmu kutoka kwake, na Abu Huraira amesoma kwake, katika mashekhe wa Abu Huraira ni sheitani, amesoma kwake, amechukua ilmu. Sasa ikiwa Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa sheitani, vipi hali ya mwanadamu? Tujalie mwanadamu huyu ni Yahudi au Mnasara au ni mtu wa dini nyingine isiyokuwa Uislamu, au mubtadi kama Jahmi, Mu'tazili, Qadari, Sufi. Hawana neno hawa wote, hawa wako chini ya sheitani, Rafidhi, Khariji. Umefahamu? Kwa hiyo ikiwa yafaa kuchukua kutoka kwa sheitani, je, hawa vijangarika vya sheitani kuna ubaya gani? Ndio atujengea msingi huo. Lakini hapa yote haya ni kwamba ataka kuwaambia watu sio mchukue elimu kwa sheitani, msiwasikilize watu wanaowaambia kwamba msiende kusoma kwa mahizbi, hakuna ubaya, nendeni mkasome, njooni. Kwa hiyo haya maneno yote amefikia kuyasema ili kutaka kufungua milango watu wamsikilize yeye, hata kama ana milahadhat, hata kama ana kadha ana kadha ana hivi ana vile, basi yeye si mbaya kuliko sheitani. Sasa mimi nina nukta kadhaa hapa za mjadala na yeye.
Na nitakuwa na maswali nitamwachia hapa, alafu tuendelee na darasa yetu ikiwa wakati utaturuhusu kuendelea. Kwanza mimi napinga katika jidal adabu albahthi wal munadhara, mtu anapoleta maneno yake kwanza uyaangalie ni kweli yamethibiti au hayajathibiti. Yakiwa yamethibiti, tuangalie mjadala katika muktadha yale maneno yaliyomo. Je, kile anachokidai kimo au hakimo? Lakini njia ya pili, kama hayakuthibiti lazima yabainishwe kwamba hayakuthibiti. Sasa katika moja mambo ya msingi sana ni nukta hiyo. Doktor Islam falyattaqillah rabbah, amuogope Allah mola wake. Innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo unapelekea katika fujur. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na fujur inapelekea motoni. Na hakuna jambo baya kabisa kama iftira'ul kadhib ala alulama, kuwazulia uongo wanawazuoni ni jambo baya sana. Sasa nataka kumwambia kwamba hakuna mahali popote Sheikh Ibn Uthaymeen aliporuhusu suala la watu kusoma ilmu au kuchukua ilmu kutoka kwa Iblis au kutoka kwa sheitani. Hakuna mahali popote, si katika maandishi yake wala si katika sauti zake, hakuna hiyo maneno. Si khudhi ilma wal hikmata wal faidata min kulli man yaslu, haya maneno yako hayo, maneno umeyatunga kumzulia Ibn Uthaymeen. Sasa kaa wewe na vijana wenzako na wazee wako, mpekue, na wapa mwezi mmoja, kama hautoshi nitaongeza wa pili, alafu mje mtuonyeshe mahali gani Ibn Uthaymeen amesema maneno haya. Lakini alkadhib la yaslih la yanfa, urongo hufai bwana. Lakini bilaks, kwa sababu yeye amesema nenda kwa YouTube kule utaona ukiandika Ibn Uthaymeen sina hadithi ya Abu Huraira, ziko maqta mbili za Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, na zote Ibn Uthaymeen amefafanua suala la kutokufaa kuchukua ilmu kutoka kwa wazushi na watu waovu. Kifungua kwa YouTube kule maneno yako wazi, wewe andika tu qissat Abi Huraira ma'a Ibn Uthaymeen au Ibn Uthaymeen ma'a qissat Abi Huraira, ziko maqta mbili fupi fupi. Nawaambia tulabu ilm, nendeni mkaufichua urongo wa nani? Wa Dr. Islam, kasikilize. Lakini kuna kitabu hiki chaitwa Sharhu Hilyati Talib al-Ilm, Sharhu Hilyati Talib al-Ilm. Kitabu Hilyatu Talib al-Ilm ni cha Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid. Sharhi yake kitabu kimeshareheshwa na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, na hii ni chapa yenye kuzingatiwa, chapa ya Muassasatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen Al-Khairiyya, ndio ilichapisha kitabu hiki. Humu ndani Ibn Uthaymeen anayasherehesha maneno ya Sheikh Bakr Abu Zaid rahmatullahi alayhima kuhusu kuchukua ilmu kutoka kwa mtu wa bid'a. Sheikh Bakri anaeleza katika ukurasa wa 140, kwenye ukurasa wa 140, kabla ukurasa wa 140, kwenye ukurasa wa 137, kianzia hapo itakuwa ni bora zaidi. Anasema fa ya ayuha talib idha kunta fi as-sa'ati wal ikhtiyar fala ta'khudh an mubtadi'in. Ewe talibi ilm, ukiwa katika hali ya ukunjufu na hali ya khiari, usichukue ilmu kutoka kwa mzushi, rafidhiyin, mshia, au kharijiyin, au katika makhawarij, au murji'in, au qadariyin, au quburiyin, wa hakadha. Wala usichukue kutoka kwa murji wala qadari wala quburi.
Sufi quburi, usichukue kutoka kwake. Wa hakadha fa innaka lan tablugha mablagha ar-rijal, kwa sababu wewe katu hutaweza kufikia mahali walipofikia wanaume. Sahih al-aqd fi ad-din, matina al-ittisal billahi, sahih an-nazar, taqfu al-athar illa bihajri al-mubtadi'ati wa bid'ihim, kwa sababu wewe hutaweza kufikia walipofikia hao, ikawa wewe ni mtu sahihi katika itikadi, katika dini, mtu madhubuti katika mafungamano yako na Allah, mwenye tafakuri iliyo sahihi, ukawa unaweza kufuata athar, isipokuwa kwa kuwakata na kuwatenga na kuwagura watu wa bid'a na kuzigura bid'a zao. Wa kutubu siyari wal-i'tisami bis-sunna, na vitabu vya siyar na kushikamana na sunna, hafilatun biijhazi ahli sunnati ala al-bid'a, vimesheheni kuwatopeza na kuwakandamiza ahli sunna, kuwakandamiza watu wa bid'a, wa munabadhati almubtadi'a, na kuwatupilia mbali wazushi, walibtiad anhum, na kukaa mbali nao. Kama yabtaidu as-salimu anil ajrabi almarid, kama vile anavyokaa mbali mtu aliyesalimika aliyemzima sahiha al-afia, anavyokaa mbali na mwenye ukurutu aliyemgonjwa al-ajrab. Mpaka mwisho wa maneno yake.